Niko chini ya Pastor John Mwita Boke na nimekuja na kijana hapa, ni baba mwenye mke mmoja. Hiyo ni swala tu ambalo namshukuru Mungu. Karibu kijana, Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Leo mnashangaa sana hapa tulikuwa tumeweka mitambo. Mtu anaweza akasema anaingiaje kanisani na begi. Kulikuwa na mitambo humu ndani. Kwa majina naitwa Amos Mwita. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Simbarikiwe. Sina mambo mengi sana.
Amen. Tunashukuru sana ndugu Amos. Hawa ni wapendwa kabisa, ni watu wamebarikiwa na talents nyingi wa kutuimba. Mzee wa kanisa wa KG huwa ananitia sana moyo, niambia Moses, jitahidi sana angalau usikaekae hivi kabisa. Ndugu ambaye ananisaidia ni mwalimu wa neno, ananisaidia sana kabisa, ni rafiki kabisa. Kwao ni Tanzania Geita, lakini Mungu amempatia nafasi kuwa pamoja nasi, anaishi huko kwetu. Ni rafiki yangu sana, tena ni fundi. Sawa sawa.
Amen.
Wale mtakao kuja kwangu nyumbani, ile nyumba ndiyo ameweka msingi, ameipima, kaijenga mpaka mahali ipo. Ni fundi kabisa. Yeye alituwekea madirisha haya, na tusitoke hapa mtumishi, hujaniambia hii wiki tunaanza lini kazi ya kuendelea kumadirisha hapa, ndio hata niombe breakfast na lunch hapa. So baada ya hapa niambie tutarudi lini next week, kazi lazima iendelee. Amen. Sasa ukimwona amechafuka na masementi na makokoto, usione kwamba huyu mtu kiroho amechafuka hivyo na kuishiwa. Haleluya. Ni kiongozi tena mtu wa familia, mtu anajielewa kabisa. Mimi kabisa amekuwa rafiki na kwa huduma na masuala mengine ya kifamilia. Nampenda sana. Ndugu Dominic, karibu sana. Alisema lazima nitakuja na amekuja. Barikiwa sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Wacha niwalete wale wapendwa wa kanisa letu la Roturuni. Anti, nimekuona rafiki yangu sana kabisa. Ulikuwa wawili wako yuko wapi? Nimemwona James ama alikuwa James. Anti, kuja wakati huo, kuja wakati huo tusalimie. Nimemwona Moses James yuko pia atakuwa. James namuelewa pia ni mchezaji keyboard sana. Anaweza akapiga keyboard amefunga macho. Anaweza kupiga keyboard na kinyume nyume. Wako hapa leo Rakobe. Nani akona ile wimbo Rakobe? Leo lazima tutaweka Rakobe hapa. Karibu sana anti.
Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane mikono hivi kanisa. Nimeokoka asubuhi ya leo. Kwa majina naitwa Nora Mugaya. Nimeolewa, nina mume mmoja, nina na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana kwa mwaliko wa Nyamagagana. Nilikuja kama hii nyumba haijawekwa paa, lakini naona leo imewekwa paa. Kumbe tunakimbizana na nyinyi, tutawashinda. Bwana Yesu asifiwe. Mi ni kiongozi Roturuni huko, kiongozi wa vijana, kiongozi wa praise and worship, na ninawapenda sana. Nipata mwaliko nikaona hata nifike. Na mimi ni mwimbaji tena, napenda kuimba sana, na ninaomba Mungu akaendelee kutuinua pastorate ya Masaba. Mungu atuinue, maana hatuwezi peke yetu. Asante sana. Acha nifike hapo kwa sasa. Amen.
Asante sana. Jamani, asante. Unajua wale ni marafiki ambao tunakutana pale mitaani nawaambia manyembe Jumamosi, Jumapili itongana kuja pale kisio mtajuche. Wale akapiga sawa. Ono boss patara patara pake tongana, ono barega tuna maneno, kuna maneno ambapo tuje. Sawa sawa mamuli wetu. Unajua kufaulu kwa mtu na pia kuanguka kwa mtu inategemea na marafiki wanaomzunguka. Umejua jambo hilo jamani? Yes. Nimemwona mtumishi wa Mungu Mwalimu Mr. Kasembe, karibu sana, ndakupe nafasi, karibu sana, tambua kuwepo kwako. Asante. Wacha nimlete, sijamuona James pale, wacha nimlete Moses. Moses, karibu sana. Moses pia ni mshirika, ni rafiki sana na mwingine Sunday school. Arabrikiga Moses Rioba. Ani nuni Moses Rioba. Bona sasa unipata kubreka managa Moses, ni angobrikiga Moses Junior. Na nindinge Moses Senior.
Sawa sawa mlipi. Siko ndebere haga vitu kwa senior. Ndebiga tacho mara bado wanda asante. Karibu sana tu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tusalimiane hewani hivi. Namshukuru Mungu kwa sababu ya asubuhi ya leo. Tumeamka tukiwa wazima. Ukweli hiyo inatupasa. Kabla sijaenda lolote, sijui kama unaweza ukapata muda kidogo tu nitoe ushuhuda.
Oh,
Kama dakika moja hivi.
Hiyo nimekupatia moja kabisa.
Kwa sababu gani niseme hivyo? Ukweli mpendwa wetu, kama si Mungu, ukweli kama leo singekuwa hapa. Kuna siku fulani nimeondoka hivi nikielekea Migori, nilipata jaribu lenye sijawahi ona, lakini nikakumbuka nikasema, Mungu naomba unisaidie. Kanyenda ruhano igonge igo hikire kiwanza kia ndege. Kwa hiyo mumanyire kiwanza kia ndege haiga. Nikapata msichana mrembo kabisa, akanisimamisha hivi nikiwa na pikipiki. Mimi nikasema hivi, nimeangukia, huyu ni mteja. Kurudi hivi akaniuliza unaenda wapi? Nikamwambia naenda Migori. Akaniambia hivi, unaweza ukanipeleka na shilingi ngapi? Kamutebigi shilingi 100. Kambuligi irigana bene, irigana bene, hebu twende. Mimi nikafikiri eti ni mteja. Kubeba hivi tu tunateremka, nikastukia anaanza kufanya mikono hivi. Anafanya tu mikono hivi kama sai. Nikashindwa hii ni nini? Nikafikiri sometimes ni mtu mwenye amepagawa kama na majini ama ni nini. Tukaendelea tu. Kuendelea tu kidogo, baada turubukire turagia hano ahika iskuli ya ihungu hayo. Tombo ya hayiga. Ukuhika hayo akaniambia hivi, usistuke. Hii ndio saini ya majini na usiogope. We twende tu. Na usinishukishe, nataka unipeleke mpaka penye nitakwambia. Sasa nikashindwa, ananiambia ni jini na vile nitamshukisha nitafanya aje? Mpendo, unajua nyinyi mnacheka, lakini siku hiyo ilibidi nikashika mkono mmoja nikiendesha pikipiki hivi, mwingine nikashika hapa kwa kifua, nikaanza kusema Mungu naomba unisaidie, Mungu naomba unisaidie. Ile kuomba niliomba tukayegwe no tugutuna tuhike uskuli yo bado itrakta igachitokesa gategate haiga ire ni kuboko mbere iga agantebiga sasa hanonda tuno turi speed tupite tuheteri tractor kugotema hayu no bohene bado nkagenderia bo sasa hana koma hanangire igantebiga umekataa utaki tupite tractor, weka pikipiki pembeni hivi. Nikaweka. Baada nimeweka akaniambia enda na sikulipi hata shilingi moja, si nimekuambia upite hii tractor. Baada tumeachana naye kutoka hapa na huko, twamurie barabara nera
Ndabu kabisa sekero koro nigata ni tractor ya asili yake haiwene kumwiso gake.
Bono kyo gikutana gamba igo bohene no ako na makusudi.
Kama
Mungu hajakuacha kweli, naweza nikakwambia
ucheke ugureiga na mang'ana ngokora, lakini siku hiyo kweli niliona kumbe Mungu akiamua na kutetea. Kama singe rudi nianze kuomba Mungu obahene kihanda tane nkage kuhetanda magani tractor nite muhansi so kindi gukoreke mbore, lakini eyo
Irero bohene muhancho maga hale no amwe yaho gale.
Acha.
Kwa majina Moses Yoba Kem
Kuliga Junior,
lakini nimesaidia, lakini si kwa uwezo wangu, bali naomba atanisaidia.
Mungu
Siku moja atakuwa senior.
Amen.
Ninatoka kanisa la Ruturuni chini ya mchungaji Gabriel Magige. Wakati ambapo nilikuwa ninaondoka na kuja hapa, nilimwambia, aliniambia nikifika niwaletee salamu. Na pia nimeoa, kuna mke mmoja, kuna watoto wawili. Leo nimetembea na mwingine lakini mdogo hana uwezo yenye anaweza kaongea. Acha tu tubarikiwe.
Si umesikia hilo? Si umesikia hilo? Wapendwa, mtumikie Mungu. Ile adui anapokuwa anapanga maneno, inauka mamu nukwiruse kugasi ya Mungu. Ukweli kabisa na kuondolea. Ukweli kabisa. Yeye angeweka speed ingemgonga, itamepata ajali, kumbe hata haikuwa tractor. Ni kitu kingine kilikuwa. Jamani, Mungu apewe sifa na utukufu.
Maana kumbe mbe maneno gano, hii maneno si kwamba alikuwa Mombasa, iti hapa kiwanza kendege na between katikati hapa kifanya tena na mwambie ndio saini za majini. Hata ni mimi naona kwamba ni Mungu tu ile apagaliwe ndio ajue amebeba mtu gani. Ndio ile pia naye akaanza kuomba kwa sababu ya kumuita Mungu na Mungu aliweza kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru ndugu Moses kwa sababu ushuhuda huo ni real na wacha Mungu apewe sifa na utukufu. James, nimekuona. James, kwa nimepatia nafasi, karibu hapo tusalimie. Karibu sana, salimie, karibu sana. Itakuwa ni vizuri. Amen. Amen. Bibana na utukuya. Unajua tunaenda hivyo hivyo, alafu tu getongane kinga tu hivi pap, wana take over na story na Isa kwa baada tunamaliza ibada. Karibu sana ndugu James.
Bwana yetu asifiwe. Asifiwe tena. Nimewasalimu kwa jina la Yesu.
Amen.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kwa majina naitwa James Maro kutoka kanisa la Rotoroni Maranatha. Mimi ni mwimbaji na ni mcheza keyboard. So niko na huduma mingi. Mbarikiwe.
Amen.
Yeah.
Watu mnakuja hapa wengi ni waimbaji. Kwa hivyo leo mle tutaimba, si ni kweli kabisa? Leo tutaimba, leo tutaimba. Ulimbe chimaike yote kumaiga tona kwa genia kule kugeri hake. Vitu hivi vitakutumira hakili. Sasa imaki ingejitahidi angalau maakani gani tuko sawa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna binti ya mchungaji hapa Salon, siku nyingi kimaka wakati barua skuli. Salon, tembea tangu kutoka shuleni kweli. Ni binti ndio first born ya mchungaji Manuel na mama Sharon wako hapa, si nipatie nafasi ya kusalimia. Sawa sawa wapendwa. Karibu sana, karibu tusalimie. Karibu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena. Sijapotea na nashirikingi ile yenye iko huko karibu. So tuko pamoja. Mungu kumanga na batabuta. Mwitabiri.
Oh. Anashiriki ili ingine iko karibu. Sawa, kwa hiyo tuko pamoja hivyo. Inawezekana ambaye mtoto anakuweza kuibuka chifamily kene kutiganda abana batigo sambe ibigimbe chasuhire basta. Maakana rongo robira abana kwigarra hata nasekere kono basta na tese kono na kanisa ke. Watu anza kuibuka babira gani bana mabasa bana bana rasi tu. Ndio tunapoyasa kama mwichika ndio tunabeba bana viti. Amen. Hallelujah. Asoke kosara mukuta konjera otongere family ngima. Kusunda kutafuta kata cha kanisa. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja nami hapa pia mamake na mchungaji Manueli. Huyu ndio Mama Tom, Mama Power, mtumishi wa Mungu na pia Bwana muelewa kabisa, yu pamoja na sisi hapa. Amen. Ni kwa heshima hii nimkaribishe mtumishi wa Mungu atusalimie ili itakuwa ni vizuri. Haleluya. Baada ya hapo nikimaliza secretary tutakuwa chonjo hapa tupatie matangazo na hiyo ni ibada inaendanga sasa. Okay, karibu mama. Karibu mama, karibu tusalimie. Asante. Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Namshukuru Mungu kwa sababu ya ujumbe wa leo asubuhi. Unigusa sana, unanigusa mama. Mimi ni mama, lakini neno la Mungu ninajua kwamba ni nzuri kila wakati. Mimi nashukuru kwa sababu ya ujumbe wa leo, maana ujumbe wa leo unasema tunahamishwa kutoka Misri, tumeletwa Yerusalemu. Sisi tukue taa ya kumulika. Bwana asifiwe. Tara wana kende yonsi amarina gane munyaigure nabekirwa iga pawa mama wachungaji, sio mama mchungaji moja, mama wachungaji, mama makanisa. Naombea kanisa yoyote ile, sio Maranatha, sio mchungaji wangu, Ninapewa kazi ya Mungu yoyote ile. Bwana asifiwe.
Amen.
Nakuombea wewe, ulikuwa mchawi, Mungu anakukamiti kwangu, nakuombea. Ulikuwa wewe ni msalati, Mungu ananikamiti, nikuombee wame kutoka nje ukuje nyumba ya Baba. Bwana asifiwe. Hiyo ni kazi yangu nafanya. Sina kanisa taweza kukwambia uende. Ninakwambia kuja kwa Mungu, kuja nyumba ya Mungu ina makao, ina uzima, ina amani. Bwana asifiwe. Na ujumbe wale wanasema tunahamishwa kutoka nje, tumeletwa hapa nyumba ya Mungu. Tukuwe na ujasiri, maana tumekamilishwa na Mungu. Bwana asifiwe. Mimi sio kuhubiri anondaiwe na basi ndaubi mbamanyire buya sana, lakini nikakuwa kutebiga unakanyaga hapo uwanja huu, ujue kwamba umekuja kutafuta nini, ujue kwamba wewe ni nani, ukuwe mama, ukuwe kwamba wewe ni nani anakuita, sio mchungaji. Kazi uliyofanya ni ya nani? Ni ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi hawa wachungaji hakuna mahali wananipeleka, najitoa mimi mwenyewe na njia yangu, najitoa mimi mwenyewe, sitaki kurudi nyuma, najitoa mimi mwenyewe na kutamani kuja kuingia. Bwana asifiwe.
Amen.
Mchungaji wangu asipeleke mahali, mtoto wangu yule asipeleke mahali, mkamwana yule asinipeleke mahali, lakini Mungu ana nyumba ya kunipeleka. Bwana asifiwe.
Amen.
Nina uchungu sana kwa sababu ya neno, kwa sababu mimi silali siku zote ni kulialia, kulia watoto wa Mungu. Mungu awasaidie. Ukweli wewe na kulilia, ukweli mbaya na kulilia, hiyo ni kazi nafanya. Ndaweza kuhubiri, lakini kuhubiri bure. Wengine wanahubiri wanaachilia neno hapa hapa, wanaenda kule. Leo asubuhi nitoka kanisani Kitonganya, mlevi anakaribia nyumba yangu, yule tunatoa katika njoka, analala kwa mapera na njoka imelala huko. Tulikuwa na huyu leo amekumbuka, amekuja amepitia kwangu saa 1, ananiambia pawa, nakumbuka mali mwanitoa leo, nimekuja yaani pombe ninaacha, ninataka uniombee tena niingie kanisani. Na mutebi kati yawancheresia uchuru sikurunduruya sasa igo chiri nangenchenera gotebi tagoticha yonwe uichokochuru sikuruya uche kushukuru Mungu. Sasa hakuna nafasi ya kueleza na wewe. Bwana asifiwe. Anasema sema, anasema sema maneno, ananikanyagi mambo ya kitabu, anajua kusoma Biblia, anajua kila chochote. Namwambia wewe ni Mfarisayo na kumanyire nutumiwe uje wongerera cyankuyande nimuchokiri kwangu atagutuna arantebiga tatigangamba tatigangamba namutebiga ndagutuna lero uchuchinjo. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua watumishi sio kuhubiri kwenyewe. Watumishi wengine tuna kazi kubwa kabisa. Yale mchungaji atapewa, ataweza kuweza. Nakwambia mimi sijinue, lakini kazi napewa, hakuna kupumzika. Nipate mlevi namwambia neno, pate msayaji namwambia neno, nipate yeyote namwambia neno, na hiyo neno inaona inafanya kazi, hata kwa walevi inafanya kazi. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya kanisa hili. Kanisa hili ninalililia siku nyingi, nikasema Bwana, kama ni wewe, ni Cha watakatifu. Bwana asifiwe. Ninatoka Getong'anya, ninatangulia.